Nakubali, lakini kwa hapa umezingua. Halo, shida inapokuja watu wengi hawaambiani ukweli, anaogopa atapoteza ushoga. Awe wawe hapana, wewe unapoteza ujamaa. Ujamaa wala anakuazimaga hela lakini amezingua, unashindwa kumwambia. Jamani, Mkristo wa kweli ukitaka kwenda mbinguni, tunaambiana, tunatiana moyo. Ukitaka kwenda mbinguni, tuambiane ukweli. Mwambiane ukweli, haijalishi ni nani huyu amekosea. Aisee, wewe mzee umekosea hapa, inatakiwa kwenda hivi hivi. Nishasema kingine, sio inafika situation hali imekuwa mbaya, imefika hali mwenzako ameshandoa amezidiwa, ni pabaya, unaanza kwanza, unaanza kusema mbona nilijua tu huyu hatoboi hapa, huyu hawezi kufika kwa hali yake aliyokuwa nayo. Wewe ni mchawi. Halo, ukiona upo kwenye hali hiyo, sio lazima uange uanze kupanda ungo. Wewe jiambie tu kabisa wewe ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema usimwache mchawi, na sisi tunakemea wachawi wafe. Askofu ndo alianzisha kukemea wachawi wafe.
Ndio.
I see. Mimi siwezi kuombea mchawi waokoke, ni ngumu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi lakini. Haleluya. Mwambie jirani ukweli. Tuambizane ukweli. Mkristo anatakiwa uambie, mwambie mtu ukweli, usimwogope. Haleluya. Uoga ni dhambi. Si ndio? Waoga na wasioamini sehemu yao ni katika ziwa Kwa hiyo mtu muoga na mtu aliyeiba na mtu aliyeua wote wapo kwenye kundi
moto. moja.
Kwa nini?